Naam, moja kwa moja basi karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Vijimambo. Na leo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie. Tabia chwara. Naam, kuna kisa kimoja kilitokea eneo la Nguuni, Nguuni kwa kule Mwingi, ambapo basi kuna polo mmoja wa hapa alimkana mkewe aliporejea nyumbani miezi kadhaa baada ya kujitenga na jamaa huyo alipougua kwa siku kadhaa, na alikuwa akitunzwa na jirani yake. Yaani huyu ni mke wako. Mmefika mahali mmeoana, mmesema for better for worse. Alafu imefika wakati ambapo jamaa aliugua akawa mgonjwa na kadhalika. Kwa hivyo mke wake alipoona ni mgonjwa, akakanyaga kiguu na njia, akaishia, akamwacha. For better for worse, akaacha mume wake. Then mume wake akatunzwa, alitunzwa na jirani. Jirani, majirani wanakuja na kisha, jirani, umekunywa uji, jirani, wacha nimekutengenezea hii, tafadhali ng'ang'ana ukule, umemeza dawa, hivyo hivyo. Imagine majirani wanamshughulikia. Lakini mke wake ametoka, ametoroka, kula alikoenda hatujui. Alafu jamaa pole pole kameza dawa, akasaidiwa, kaenda hospitali, wakaita daktari akamuona, akashughulikiwa, akapona. Alafu baada ya kupona, mke hana aibu, ndio yeye anatoka kiguu na njia. Nimerudi. Mzee alimwambia unarudi wapi? Kanyaga tu, enda kule ulikoenda, kanyaga kubwa kubwa, rudi huko. Rudi kabisa, usikuje hapa. Kisa na maana nilipokuwa mgonjwa ulinitoroka. Sasa umekuja nikiwa nimepona, unataka nikununulie chakula ukule? Victor usiongee mbaya, nimeacha. Kwa hivyo akamuongelesha vibaya of course. Akamwambia, surely ni tabia gani hii? Mtu anapofika mahali wakati anakuhitaji most, when he needed you most, you are not there for him. Alafu wakati unaona ametulia ndio umetokeleza. Na huna aibu, huna aibu. Hata waume, kuna waume ambao wanaacha wake zao kwa sababu wako na matatizo fulani. Eti unaoa mke wa pili, wa tatu, wa nne kwa sababu mke wako ako na tatizo fulani. Tabia hiyo ishindwe mfululizo. Ishindwe mfululizo. Huo ni usaitani. For better for worse, kaa na yeye, muombee. Labda wewe ndio ungemwombea Mungu amtendee, lakini ndio huyo umekanyaga kubwa umeenda, yeye ajisort mwenyewe. Hiyo ni tabia. Kama ni hivyo, usingekaa peke yako tu. Hiyo ni tabia chwara. Toka kwenye Vijimambo asubuhi ya leo tunasema tabia chwara hapa nitaka. Kama ni mmoja wao, achana nayo. Hii ni tabia mbaya. Naam, nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe.
Hosana.
Nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe. Kama wewe ni mmoja wao wenye hiyo tabia mbaya, please achana nayo. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale chini. Kama umeshaishuhudia mtu kama huyo, weka comment yako pale, itakuwa vema. Kwa hivyo nirudie tena, make sure umeclick kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu click thumbs up, inamaanisha like, alafu weka comment yako hapa chini, nijuze unatazama ukiwa wapi, alafu semezana nami pale iwapo umeshuhudia tabia kama hii na ni chwara zaidi, au sio? Na kando na hayo, bila shaka make sure pia umeclick notification bell, kuna alama ya kengele ili kuwe notified every other time tunapoenda live. Ni VMM kipenda Victor Bado Mandala kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, tunasema tabia chwara, achana nayo. Hi, God bless you. Bye bye.